Yes, yemba kunasikiliza ni Baraka1 TV kutoka DRC, ndugu yako the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, Rajabu Wakili Kabonga. Nafikiri tuko wote kwa pamoja na karibuni wote. Tuko saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Rwanda yasadikika kuwa itakuwa imefanikiwa kuwaingiza mamluki Tanzania kwenye maandamano ambayo yalifanyika na kusababisha mauaji ya watu kadhaa, huku pia mali za watu zikiharibiwa. Tutazungumzia hilo swala na kuna umuhimu gani wa Kongo kuendelea kubaki ndani ya East Africa Community, na pia kwa nini viongozi wa East Africa Community wanakuwa kama wenye kumwogopa rais wa Rwanda, Bwana Paul Kagame. Haya ni mambo matatu makubwa ambayo tutazungumza na mchambuzi wetu Bwana Saidi. Karibuni sana, hii ni Baraka1 TV huku unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia unapata matangazo yetu ukiwa huko Australia, ukiwa huko Canada, ukiwa huko USA, Sendo pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Europe. So karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja. Usikose kulike na kushare pia na kusubscribe Baraka1 TV, na pia tembelea Mwangaza TV ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yes, karibu sana bwana.
Asante mwanangu. Vipi huku kwema huku?
Huku tuko kwema, njema kabisa, labda za kwako tu ni aje kule?
Ah, huku tupo naangalia dunia hii.
Bwana,
Kama ni order 3 tupo nayo, sijui ni aina tulio nayo hapo tulio eh?
umeona ushindi wa meya wa New York?
Hii nchi ndugu yangu, ushindi mkubwa sana, na wanasema huenda anaweza kagombea
Urais.
eh, ana ushawishi mkubwa sana, sio tu New York, mastate yote yani sababu speech yake yani inaeleweka
Huyu jamaa Unasikia jinsi anavyomshambulia Trump kwa maneno
vibaya. Anasema hii nchi haijawahi kujengwa. Ungejua hii nchi waliojenga hii nchi, basi New York hii inajengwa na wa immigrant,
na wahamiaji.
wahamiaji ndo wanaijenga hii nchi. We nani?
Kwa nini
Akamwacha.
kuwafukuza wahamiaji? Unafukuza watu ovyo ovyo.
Kumbuka wakati anamwambia kwa nini unawafukuza ovyo ovyo, mke wa Trump ni mhamiaji.
Na yeye mwenyewe ni mhamiaji.
Na yeye mwenyewe ni mhamiaji. Sasa hata ma Black America ni wahamiaji. Yani hapa hakuna asiyokuwa mhamiaji. Wala.
Na
Speech yake nzuri sana, mimi nimeipenda sana.
hapo ndo pia nilitaka tuanzie hapo. Na hata Trump mwenyewe pia aliwahi kuzungumza kwamba msimchague huyo jamaa kwa sababu ana asili ya uhamiaji, amesijua asili ya India na Uarabu huko, Muislamu ataharibu New York, na endapo mtamchagua basi mjue pesa zangu kama rais nitafunga pesa hazitakuja New York. Unasikia hapo?
Haya sasa ndio huyo amemchagua, haya aende afunge.
Kisha sasa hiyo point ni point moja muhimu sana tukizungumzia, tukileta ng'ambo ya kwetu. Kwa nini kwetu hao ya Rwanda wanashindwa kukubali kwamba wao ni wahamiaji?
Kwa nchi yetu Kongo
Kwa nini wahamiaji hawajikubali kwamba wao ni wahamiaji?
ni sio wenyewe wakubali, ila ni udhaifu wa serikali na uoga wa serikali, sababu kama serikali haijawaweka kidole, mimi nisitoke kwenye mstari ulioniweka. Ni kama leo unaona funuzi wanasema acha tuendelee, acha mvua endelee kunyesha tujue
Pamoja.
Ni wewe aliongea, uliongea siku moja kwa kipindi chako hiki ukasema jamani ye jamani ye jamani ye jamani, hawa watu mnaowaona, hii nyumba inayoungua hii itaambukiana kwenye majani manyumba ingine. Wewe uliongea, maana yangu ulikuwa unaongelea kwa sababu ya hawa watu wana malengo ya kutawala ile ima empire. Haya, ulichokiongea muda huo zamani tu kama miezi miwili, kinachotokea leo ni nini? Tanzania inapiga kelele kusema kama Wenye Rwanda
Wameingia kule.
Wameingia Kongo nani samani ni Tanzania. Ulimwona Kagame au kuna kumbukumbu kuapishwa kwa Mama Samia au alituma na mtu? Hapana. Sasa hivi Mnyarwanda kupatikana Tanzania, sasa hivi tunaongea wewe na mimi, naweza kuwa ni hadithi nyingine. Unaona, lakini uliwahi kuongea hiki kitu, watu mpango wao ni wa kutawala hiyo sehemu zote. Ndio maana kwa nini Kenya, sijapoteza mara, kwa nini Kenya iandame sana Tanzania? Kenya ina nchi yake, kwa nini iwe inaamua Tanzania cha kufanya? Wana maandamano yao kule Kenya, Watanzania hawajawahi kuwaingilia hata siku moja. Tupo na viongozi na mashia na mapasta wote wanajua Tanzania haijawahi kuingilia maslahi ya Kenya hata siku moja, lakini kwa sababu Kenya ni ugorogoro kama vile Marekani wanaongozwa na Marekani. Sababu pale Kenya ni kama vile ni naweza nikasema kwanza ni afadhali Kongo, kuna lugha yenye ambayo wanadhibiti kidogo. Tunaweza tukasema hao Lingala, Swahili, ijapokuwa ni ile Swahili tunaita broken Swahili, lakini Kenya hata kwenye bunge, kwenye ubunge hawaongei Swahili, wanaongea ni Kizungu, yaani hawaeleweki. Kwa nini? Kwa sababu nani aliwaweka hivyo asieleweke? Wazungu. Umeona? Wazungu ndio waliwaweka hivyo. Kwa hiyo Kenya ni kibaraka wa wazungu, ila amewekwa pale kwa kutawala au kucontrol nchi nyingine. Na mmoja yenye ambaye ameiandama sana Kenya ni Tanzania. Yaani ipo hivi, wewe unauza mayai na mimi nauza mayai. Sasa wewe nikisikia sehemu yako kutakia wa kuku imenyeshewa na mvua, si mimi nafurahi? Sababu nitabaki nauza mayai mimi mwenyewe. Hao si tupo kwenye ushindani wa biashara. Kenya na Tanzania wapo kwenye ushindani wa maokoto wa biashara. Hivyo ndo wanavyokwenda. Kenya, Tanzania ilikuwa inategemea Kenya, maziwa ni kukamuliwa Kenya, kila kitu ilikuwa ni Kenya. Sasa ukijua maskini akiamuka, tajiri mara nyingi anakuwa anachukia. Tanzania ina ushindani, yani una ushindani mkubwa, wameshavuka sababu tropical hii kanda mbili ilikuwa inafanywa inaandikwa made in Kenya. Samahani. Nakumbuka ile tropical inafanywa hiyo kanda mbili sio ya Wakenya, ni wa China kiwanda chao, lakini kwa sababu kiko pale Kenya inatosha, tropical inaandikwa made in Kenya. Sasa hii kanda mbili inakuwa inatoka inaandikwa made in Tanzania. Nafikiri Kenya atafurahi? Hawezi. Kwa hiyo ndo Tanzania, Kenya ni mwenye kuchochea, wenye Rwanda wenye kuingia hapo kuchochea. Sasa turudi kwa hawa huku kwenye tulianzia huku kwa Marekani. Wa Marekani ndo wenye kuamsha. Marekani haijawahi kusema wewe Tshisekedi umefanya vibaya kuwafukuza wenye Rwanda, hajawahi. Na ndo kipindi hiki kenye ambacho kinatakiwa kabisa, ndio kipindi sababu huku si tuko tunafukuzwa. Wakija kuleta kipindi kingine watasema democracy. Sasa kama ni democracy, ndio maana ukiangalia Trump kwa nchi yoyote ni kufukuza wageni kama vile Traore kisa alifanya, na rais mwingine ni wa wapi ule?
Ule aliyesema wewe unapandisha visa huko hakuna wa kuingia, na sisi huko hakuna Marekani wa kuingia. Ni Botswana ni nini?
Assimi Goita, Mali.
Mali. Hakukoa na hakuna Marekani yote alibisha. We gonga kichwa, mimi nigonge kumguu. Basi. Ni sisi wenyewe au ni serikali ya Kongo? Kuna kitu. Unaona? Kuna kitu. Yaani mimi nikiwa na nimeoa dada yako, alafu naishi kwa nyumba yako wewe, unafikiri naweza kawa na maamuzi ya kuamua? Naweza kanitimua kwa nyumba. Kuna kitu kenye ambacho hakiendeki kwenye serikali na Rwanda. Tuongee ukweli, tusiwe wanafiki. Marekani haijawahi inasema wahamiaji wote warudi. Haya, sisi hao watu wahamiaji ni kufukuzwa hapa, kama ule aliyokuwa anasema ni mhamiaji, sio wa leo, ni babu yake huyu alikujaka zamani, yaani mzaliwa wa hapa
Yeah, alizaliwa state, lakini anajulikana mpaka leo kwamba ni mhamiaji, na hizo ndizo kauli ambazo Marekani wanazungumzia.
eh? Ni mhamiaji.
Sasa huku kwetu hawa jamaa ambao ni wahamiaji pia, sasa wao hawataki kujikubali kama ni wahamiaji, na tukizungumza kwamba ni wahamiaji, unasikia kwamba tunaongea vibaya, tunawabagua, tunaingiza chuki, tunaingiza ubaguzi, wakati Marekani mwenyewe anazungumza kwamba huyo msimchague, ni mhamiaji, ataharibu nchi.
Unajua Kongo inakosa kuwa na viongozi wetu hawana msimamo.
Utofauti wetu na Marekani.
Viongozi wetu hawana msimamo. Unajua sehemu inaitwa Rwanda, sehemu inaitwa Rwanda, Mbeya. Hawa jamaa walikuwa pale, wanaishi pale miaka nenda miaka rudi. Unajua sehemu inaitwa, wenye kujua Mbeya, inaitwa Ilombe kama sijakosea, inaitwa Ilombe, Elombe kama Elombe, Ilombe, Elombe, Elombe, Mbeya. Walikuwa wanakaa pale miaka nenda miaka rudi na kizazi chao, ng'ombe ingine wana yani hivyo. Kule walikuwa wakishaanza kuchangana na hii kabila ya wandugu yetu wa nani hawa wa Wenyakyusa na Wakinga, lakini muda wa Kikwete walivyofikia kufurumushwa, walifurumushwa bila Kagame wala kukuowaka wala kuongea. Kwa nini? Kwa nini Kongo? Kwa nini Kongo? Sisi wewe na mimi hatuwezi kuwafurumusha sababu tupo na serikali, ni serikali wafurumushe. Haya, leo huyu mama amesema, kama sio kama ni mwaziri, amesema wenye Rwanda wote popote wanapopatikana wahamiaji wasagwe Tanzania. Haya, kuna taarifa yoyote ya Trump kusema kama kwa nini unafanya hivyo?
Na tukazie kwa hilo hapo. Rwanda iliingiza mamluki Tanzania wakati wa maandamano. Kitendo hicho kinaleta mtafaruku kati ya Tanzania pamoja na Rwanda.
Ndiyo.
Kwa nini Rwanda inakuwa iko na inajaribu kuingiza mikono kila mahali kuvuruga Afrika Mashariki?
Na mimi hapo hapo, kwa nini Rwanda iwe naogopwa sana? Hakuna anayeweka kidole kwa Kagame. Acha nikwambie baba mwandishi, tuache kujiponda sisi wenyewe. Nchi ya Kongo ina demokrasi sana. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza wakasema demokrasi gani wewe unaongea, watanitukana huko. Nataka nimiambie nini wote wenye kusikiliza na wale wanafuata kipindi hiki. Ni nchi gani yenye ambayo unaweza kuwa unamkosoa kiongozi wenu kama vile wewe mnavyokosoa Kongo, kumtaja Tshisekedi hadharani, mnaongea mnavyotaka?
DRC.
Ni nani? Uangalie vyombo vyote vya habari vya Tanzania, hawaongeleaki taarifa ya Tanzania, wanaongelea taarifa ya Ukraine na Netanyahu na Russia na wapi. Uongo kweli? Tunatoka kwenye maandamano, watu wamekufa. Pata vyombo vyote vya habari, hakuna hata Wanaogopa kufungwa. Wakiongea wanatoa tu ni pole wale waliofuisha na nini, hawachambui kiundani kusema bwana, mauaji haya yanafanyika ni vibaya, mapolisi, hakuna anayekemea, hayupo. Lakini angalia Kongo, ingekuwa kama ndio ingefanyika, hamungeongea, mungeongea. Vyombo vya ndani vya Tanzania hakuna mwenye ambaye anaweza kumpoint Mama Samia. Kama wewe ni mwandishi wa habari, wewe ni journalist, fuatilia alafu uje uniambie baadaye. Wote wanapandisha baada ya internet kurudi, wanaruka tu, wote wao wanaongelea kwa Russia, China, unaona bizi ya nuclear, lakini habari yao ya ndani ya Tanzania hakuna hata habari. Ukisikia habari ni wa Kenya. Mimi nadhani tunatakiwa kwanza kufyagia kwanza ndani ya nyumba, alafu Watanzania ni wa kwanza kukosoa nchi zingine. Leo kuna jamaa anaongea kama watu wanakufa kama hapo Kongo, anashindwa kutaja kwanza wenye kufa Tanzania, anaenda kutaja Kongo. Kongo hakuna kiongozi mwenye alishatekwa akapotea. Kongo watu wanakufa ni vita inajulikana. Kongo haipotei watu, haipotei viongozi, wanasepa tu, anakimbia na akirudi anafungwa tu mchana, anaonekana na mapolisi, sio kutekwa. Kongo haijawahi kusema kiongozi anapotea au bwana Baraka Wanu alipotea, alitekwa kwenye studio yake. Kongo hatujafikia hapo. Kongo tunavamiwa kwa sababu ya mali tuliyokuwa nayo basi, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe hatuna huyo upuuzi. Kwanza sisi tunataka maisha ya amani. Yaani kutuvamia ni majirani. Sisi wenyewe kwa wenyewe hatujawahi kuvamiana hata siku moja. Kwa hiyo Kagame, rais wa Rwanda, anajua wapo kwenye ushindani na Museveni. Museveni kumbuka, anagawa Sudan. Ni Museveni yule anagawa Sudan na baki vipande leo. Leo kinachoambiwa na Mange Kimambi kama ni ukweli ni uongo, Bukoba anataka ivamie, hatuna na ukweli sababu Mange Kimambi naye mdomo naye ni mrefu mrefu, simwamini na muda anakurupuka ropoka tu, sio ukweli. Unaona? Lakini naona rais wa makamu wa Zanzibar ametoa na yeye kauli ya kusema Mange Kimambi akamatwe. Kwa hiyo maisha yake atajijua mwenyewe, anakula hela yeye mwenyewe. Sasa Kagame swala la kuingilia Tanzania, yani amekosea. Kagame hana siasa kuzidi Tanzania. Hicho kitu tukubaliane. Kama ni kucheza chezee tu Kongo. Hii sio mara ya kwanza Kagame kutafuta kujaribu Tanzania. Sio mara ya kwanza. Tanzania na Kagame kuna vitu vilikuwa umbali sana waelewani. Kagame anaamini kama anaweza katawala popote, anaweza kakusa popote. Lakini mimi nimefurahi kwa sababu wengi vyombo vya Tanzania huwa wanamsifu, wanasema mzee Kagame anaongoza kwenye chuma, mkono wa chuma, nini na nini, ana msimamo, wanamlinganisha pamoja na Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ni mpole, anapinga wazungu, hajawahi kuvamia nchi ya watu, hajawahi kufanya mauaji kwa watu.
Hivi lengo haswa la Kagame kuingiza watu mamluki kwenye maandamano ili wazidishe kuharibu maandamano ya Tanzania ifikie pabaya mpaka kuingoa serikali, lengo lake haswa unahisi lilikuwa ni nini?
Lengo lake ni kutawala, Watusi waingie pale, utawala wa Kitusi, sababu si upo tayari Kenya kwa Ruto. Kwa hiyo pale ni rahisi kuingiza. Yeah. Ulimuona Ruto pale kwenye nini? Ha?
Alituma makamu wake wa rais.
Alituma makamo. Alikataa kwenda.
Martha Karua.
Yes. Na kwenye kungeenda nguru nini Ndayishimiye Kagame angeenda huko.
Angeenda huko kwenye kunapita panya mpaka apitie huko, unaona. Kwa hiyo ni utawala, wanataka utawala uwe wa Kitusi, sio wa Kinyarwanda, wanielewe vizuri, wa Kitusi.
Nataka mtusi atawale.
Ruto ni Mtusi, Ruto ni Mtusi, Museveni ndo mjomba huyo huyo, wote wanajuana. Kwa hiyo wakiunganisha Kenya na Tanzania, kwa hiyo ina maana Burundi itabakia pale, haina power sana. Watu waelewe, wanataka watawale Kongo, Tanzania na Burundi, hii sehemu yote iwe utawala wa Kitusi, na wakifanya hivyo watakuwa wametimiza wameraki ile ndoto ya Mjerumani aliwaambiaka nini, ndio mnatakiwa mtawale hii maeneo yote ya East. Ndio ndoto yao hii, wanafikiri kila siku.
Sasa tugusie hili nalo. Kuna umuhimu gani wa Kongo kuendelea kubaki ndani ya East Africa Community wakati inaonekana kwamba nchi za East Africa Community wala hazithamini uwepo wa Kongo ndani ya jumuiya hiyo?
Yaani Kongo ni kama buibui, nchi yetu ya Kongo. Tunamjua buibui. Ule buibui ukimwangalia nyumba yake ndio pale kwenye anakuwa anaishi, lakini mvua ikija, baridi, joto, vumbi, kila kitu kinampiga, lakini pale ndo kwenye nyumba yake pale buibui. Kwa hiyo haina na maana sana sisi kubaki kule, hakuna maana na hakutusaidii chochote kwa nchi yetu. Yaani ni kujiongezea mizigo tu na kujiongezea magharama ya kutoa hela. Watu wanauliza, kuna watu wanauliza, wanasema Wakongo ni maskini. Hivi tutatajirikaje na nini? Ndio ni kutuiba. Kila tukikusanya mnabeba, tukikusanya mnatubeba. Na miuliza nini weni kusema kama Wakongo hawana akili? Nini si ndio mweni kutuiba? Kila kiasi tunapanda mnaiba, tunapanda mnaiba. Mfano ni huu, wote wako Mkongo wanakula Mkongo, wananchi wanakusanya kodi kusudi nchi ijengwe. Haya, gharama ya kufanishika Mkongo, yuwe ni pesa anapokeaka ni ngapi? Weni kwa yuwe ni wanani? Si ni wa Tanzania na wengine wengine, sio weni kula hiyo pesa inaenda kwa nchi yao. Sasa sisi tutajijenga siku gani? Serikali haina hela, inatosha hela kwa wananchi. Hii nini unaitaya hii ya nani haina maana hata yoyote, ila tunatuwekea gharama sisi. Trump wakati alipita kurais, kuna vitu vingine alikataa, anasema hivi vitu ni lazima tuna navyo maana, havitusaidii chochote, haituingizii pesa. Kuna vitu alivikataa na akacancel kabisa.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa serikali kujiondoa East Africa Community.
Yes, yes, kuna maana kubwa sana.
Kwa nini
Yaani ni sawa na mtu kuwa na wanawake wengi alafu wote hawafanyi kazi, haoni kama ni gharama
Ni gharama kubwa. Kwa nini
eh? Na wewe ndio unawalisha wote.
viongozi wengi wa Afrika ya Mashariki wanashindwa kumnyooshea kidole Paul Kagame? Je, wanamwogopa ama kuna siri nyingine hapo kati?
Kagame wanamuogopa na wanamuogopa ule mwenye kumsimamia Kagame. Kagame ni mwenye kusimamiwa na nchi nne. Yeye na ambao unasikiaka oh nini namchukia, ni uongo, ni unafiki. Kagame mnasimamiwa na Marekani, Kagame mnasimamiwa na Ufaransa, Kagame mnasimamia na UK, hata Mubelshi. Ila rais wetu Tshisekedi eko anajaribu kubadili mazingira, upepo. Kagame atambuliwe kabisa kama ni mtu mwenye kufanya genocide Mkongo. Hicho ndo Tshisekedi anapigania ajulikane, yaani wapo kwenye ushindani wa wazungu. Ni kama vile wanapitisha gari, mwingine anasema 5,000, mwingine anasema 6,000, 10,000 na kukupatikana mwingine ndio atachukua ile gari, si ndio?
Wapo kwenye mnada.
Hivyo ndo wana kwenye mnada, ndo hivyo wanafanya Kagame na rais wa Kongo. Kagame hao ndo hao, mkisikia maneno mengine ni ya uongo, ni ya uporojo. Mkisikia maneno mengine ni ya uporojo. Kagame anasimamiwa na Wamarekani, anasimamiwa na UK, anasimamiwa na Ufaransa.
Bila kusahau Bila kusahau Katari na Israel.
Hao ndo ni kusimama. Katara si ndo pale ndo kivuko. Vyote vinaenda vinachakatuliwa pale. Ndo maana Trump alivyofuatilia kwenye mzozo wa Kongo, aende aone kwenye ambako manani anaendaka mahali alifika Katara. Unajua ni nini kenye kilitokea pale? Alichofika tu pale akaongwa ndege. Alikuja na ndege Boeing kubwa akapewa. Alirudi hapa, aliongea chochote, alifunga mdomo, akasema tu hivi, ilikuwa ni makosa makubwa sana nikatae hiyo ndege. Sasa ulifuataka hicho kipindi chake. Katari ni mwenye kuchangia kuchafuka sana pakubwa. Yaani sasa hivi viongozi hawana cha kufanya, ni kuuza silaha watu wauane, mafurugu yaendelee na wachukue kile watakachochukua.
Kwa nini viongozi wa Afrika Mashariki wasiungane kwa pamoja ili kushinikiza Umoja wa Mataifa kutoa vikwazo vikali dhidi ya Kagame?
Tanzania kama itakuwa imejua, Tanzania na Kongo na rais, sio na Kongo na rais Mama Samia na Rais Tshisekedi wangekuwa wanashikana wawili, waambatane
pamoja na Ndayishimiye,
pamoja na Ndayishimiye wawe watatu, na sababu Kenya na Uganda na Kagame ni wamoja. Lakini sasa Tanzania au Mama Samia akijichanganya kwenda kwa Uganda, basi atakuwa amepotea. Yaani hivi anavyoelekea kuingiza siasa kwa Uganda atapotea. Yaani hicho ndio Watanzania hawataki. Kumbuka, mtusi ni mtu mwenye ambaye asahau. Ijapokuwa mtacheka, mtaongea, kama usipokuwa na msimamo anakuvuta, unaenda kwenye yeye yupo. Kumbuka tangia vita ya Kagera ya kwenda kumpiga Idi Amin, historia haijawahi kufutika mpaka leo. Kwa nini Museveni hawa anaitaja Bukoba, Bukoba, Bukoba? Hawa watu wana kawaida kusaidiana. Kenya, Uganda, Rwanda wana plani moja tu. Plani ni moja. Kumbuka Tundu Lissu ni kumsapoti ni wa UK. Alivyopigwa masasi walioenda kumtibu ni hao hao wazungu. Kwa hiyo na hawa hawa ndio ni kuwatawala wa Kenya na Waganda wote. Kwa hiyo wanataka na Kenya nayo Tanzania waichukue. Ndio rais wa pekee Mama Samia wakati alipita akaenda kuchukua mkopo kwa Ufaransa, kama mnakumbuka. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunakoelekea Tanzania itaangukia kwa mikono ya wakina Kagame.
Nafikiri katika yote ambayo tumeyajadili, una kauli gani ya mwisho ili tumalizie, maana muda wetu unatupa mkono?
Viongozi, naomba kiongozi wetu wa Tanzania Mama Samia na rais wetu wa Kongo
DRC Felix Ndayishimiye,
waambatane pamoja na rais wa Burundi Ndayishimiye. Waambatane. Kongo ni kubwa sana. Mama Samia akisema tu azibe huku afanye biashara kwa Kongo, hatatajirika. Kongo itakuwa na faida kubwa tu. Kongo ni kisiwa kikubwa sana, hakijawahi kushiba. Wasimame kibiashara na wamwangushe Kagame, hapo watakuwa wamemweza. Kivinginevyo haya machafuko yatazidi kuendelea kusonga mbele.
Bwana,
sababu ina mkono ya hawa wa jamaa, ina mkono wa Ruto, ina mkono wa Kagame.
Asante sana na kushukuru kwa muda wako. Tukutane wakati mwingine.
Asante ndugu yangu, karibu tena.
Sawa sawa.
So ulikuwa unasikiliza uchambuzi wetu kutoka Marekani, bwana Mwinyi Ahmad kupitia Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 9 pamoja na saa 12. Chao chao.